Natokea Arusha.
Ndio
Niko mbele yenu kumshuhudia madhabahu hii Mungu alivyonitendea.
Mungu alichokutendea.
Ndio.
Aha.
Mtume, tokea unitamkie sijawahi kujuta.
Toka nikutamkie hautajuta tena katika jina la Yesu Kristo.
Sijawahi kujuta.
Hebu sema sitajuta. Endelea. Hajawahi kujuta na hautajuta.
Mtume, kwenye biashara yangu sasa hivi nafanikiwa. Mapaka walikuwa wengi kwanza, sijui walikuwa wanatoka wapi, mende.
Mapaka walikuwa wengi
Mapaka walikuwa wengi na mende.
nyumbani,
Ofisini kwangu kule ninapofanyia biashara.
kwenye ofisi yako, ndio
Yaani baada ya kumwaga maji ya upako na mafuta upako, hawako tena.
ndio wamepotea.
Wamepotea.
Nini kimetokea sasa?
Mtume, sasa hivi nazidiwa na wateja.
Ulikuwa unafanyaje biashara na sasa hivi ikoje?
Sasa hivi biashara tokeo nitamkie, sijawahi kujuta. Yaani kila ninachofanya sikosi faida milioni 2, milioni 3, milioni 30.
Kirahisi kabisa.
Kirahisi kabisa.
Unafanya biashara gani? Unafanya biashara gani?
Ya madini mtume.
Madini.
Ndio.
Ulikuwa unauzaga kiasi gani na sasa hivi unauzaje?
Alikuwa anauza milioni 1, 500,000, 600,000.
Ndio unauza sasa hivi.
Sasa hivi mtume naweza nikauza hadi milioni 20, 30.
Piga Yesu makofi. Hebu sema kirahisi kabisa. Na wewe nimekutamkia hautajuta katika jina la Yesu Kristo. Kila mahali utafanikiwa. Umefurahi?
Nafurahi sana mtume.
Nani amekutendea?
Yesu.
Njoo hapa.
Nilikuwa na nyumba yangu mtume, yani nilishindwa kufanya finishing vizuri.
Ndio.
Lakini ndio nitamkie nimefanya finish, nimemaliza.
Tayari.
Nilivyokuja hapa ndio hiyo hapo mtume.
Ndio hiyo. Hiyo ni kwako.
Na hiyo ni frame ya duka.
Pigia Yesu makofi. Aha.
Na hiyo nyingine ni frame ya duka mtume. Nilikuja hapa nikakwambia nimeacha mafundi wanatengeneza. Wamechimba msingi, kwa niambia kisha uje ushuhudie. Ndio bado tusijafungua, bado hajamaliza wiring.
Hiyo ni frame umeweka.
Ni frame hiyo hapo.
Na hiyo gate ni ndani kwako hapo.
Ndio kwangu hapo mtume.
Hallelujah. Njoo. Pigia Yesu makofi mazuri. Anasema tangu nimtamkie. Nataka nikutamkie tena tena.
Ndio mtume.
Hallelujah. Haya, weka mikono hivi. Yesu amekuponya, amekufungua na amekuinua. Na unaenda, ulikuwa unaongezeka, sasa utazidishwa kiuchumi. In the mighty name of Jesus, nuru yako ikang'ae na ukatoke level iliyopo ya kibiashara. Ninaachilia baraka ya kuzidishwa maradufu in Jesus name. Nenda utafanikiwa zaidi.
Pacha yangu alikuwa alipofanikiwa naye ameamini, ameamua kuja.
Pacha yako? Pacha yako alikuwa?
Alikuwa amini.
Pacha yako
Baada nilivyoandika kwenye maombi afunguliwe, naye ameamini. Baada nilipofanikiwa, alikuwa amini, nimekuja naye
alikuwa amini. Baada ya kuona umefanikiwa ameamini.
ameamini, nimemleta, nimemletea na huyu.
Yuko hapo? Mwambie njoo. Pacha wake. Haleluya. Nani mtenda miujiza? Huyu pacha wako anasema ulikuwa uamini kabisa.
Nilikuwa siamini mtume kabisa.
Sasa umeaminije?
Nimeamini kutokana nimeona ameniacha kabisa.
Amekuacha.
Tulikuwa tunadaiwa wote lakini nimebaki mwenyewe
Subiri, subiri. Mlikuwa mnadaiwa?
wote.
Mlikuwa na madeni.
Ndio.
Sasa nini kimetokea?
Yeye amelipa madeni, mimi nimebaki nadaiwa.
Haleluya. Sasa alikuwa amini, sasa anaamini. Amemwacha. Utaenda kuacha watu wengi. Haleluya. Kirahisi tu. I'm telling you. Ndio. Sasa naona nataka nini brother?
Nataka nifunguliwe mtume.
Na wewe sasa umeamini.
Ndio. Nimeamini kabisa. Ndio maana nimechukua hatua nikafika mpaka hapa nikanyage madhabahu hii.
Kwa sababu umeamini na wewe unaenda kuinuka.
Amina.
Wewe umemwacha mwenzio bwana. Kamwacha nyumba.
Nilimwacha nyuma sana.
Alikuwa haamini, yeah.
Alikuwa amini.
Usipoamini hata mkiwa mapacha anakuacha. Sasa kwa sababu ameamini, utaenda na wewe. Mtaenda na utamaliza madeni na utainuka na kuangaza kiuchumi. Weka mikono hivi. Na wewe nimekubariki kama nilivyombariki pacha mwenzio, na wewe nimekubariki. Giza limeondoka.
Nenda utamaliza madeni na utaenda mbele kiuchumi na utafanikiwa. Nenda ukafanikiwe na mkafurahie pamoja mapacha wote.
Kwa Yesu yote yanawezekana.